Kawaida, siku leo tupo maeneo ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Simba Sport Club wana jambo lao siku leo. Tupo na shabiki kindakindaki wa Simba kama unavyoona lebo yake ni Simba Boko. Bwana, mambo vipi?
Swali swali, niambie.
Wema.
Kwema kwema.
Boko kabisa.
Nyaboko wa Deba. Sasa hata namba 22 Nyaboko wa Deba. Na balao, unajua?
Bwana, siku leo tunaona.
Siku ya leo mapema, yani ushindi ndio pale pale, yani siku ya furaha, leo furaha, yani furaha imezidi furaha.
Leo imezidi furaha.
Yani furaha imezidi, yani furaha si ndio kunahitaji yani ikizidi, unajua?
Leo unasema afe beki afe kipa.
Afe beki afe kipa. Lazima tufuzu robo finali.
Finali. Ushindi tunamuona.
Mapema sana ni ushindi leo, kuna yani sio pungua leo chini ya bao 3.
Bao tatu kabisa.
Kabisa.
Nani anahisi atafunga goli la kwanza kwa utabiri wako?
Yule yule namjua, msonao unajua fundi anajulikana yule yule mtu anapiga tikitaka.
Nani huyo?
Goli la kwanza kama kawaida anapiga nani? Anapiga Pape Ousmane Sakho, goli la pili Peter Banda, goli la tatu anamalizia MK14. Imeisha.
Boko vipi?
Boko ataingia sababu kutokana na Boko blaza yangu ndio, lakini bado hayupo vizuri tuseme, katoka majeruhi, bado hayupo vizuri.
Naona umechola kabisa nyama nyama.
Unajua si ndo kindakindaki, lazima tujipendezeshe, unajua si ndo ni Simba yetu, Simba damu, piga ua.
Nini kilichofanya ufanye
Hii ni furaha au mapenzi tuseme. Yaani kitu unajua unakipenda kitu mpaka inapitiliza, lazima ufanye kitu chochote yani kwa ajili ya Simba. Yaani niko tayari nife kwa ajili ya Simba.
Tiketi tumekata
Mapema sana yani tiketi mapema. Yaani sisi tiketi nakata wiki nyuma.
wiki moja nyuma.
Wiki moja nyuma nakata tiketi.
Bwana, siku ya leo mashabiki wa Simba wana imani kubwa sana kwamba mtaweza kufuzu.
Leo tutafuzu.
Mtaweza kufuzu. Vipi kitokea mjafuzu?
Lazima hiyo kitu hicho ambacho kitokea tujafuzu katika asilimia 90, yani hicho kitu hakipo zaidi. Hakipo. Yani leo tunakuja kufuzu. Na tushafuzu tena tunakuja kama kucheza ili mradi tu tuonekane, si mashindano lazima achezwe, lakini sisi tushafuzu. Na subiri tuangalie kama tutapangiwa na nani, kama TP Mazembe, kama tutapangiwa na Al Masry, yote atakuja mbele, sisi tutapangiwa nao, tutacheza nayo.
Ndamaria, lakini wapo vizuri.
Wapo vizuri, Simba ndio yuko vizuri zaidi. Wale wako vizuri, lakini sisi tuko vizuri zaidi. Wewe angalia pale katikati kuna kila mtu, kuna akina Pape Ousmane Sakho, kuna akina Sadio Kanouté, kuna akina Inonga, kuna akina Onyango. Hii timu kama Simba nafikiri unazungumzia nini? Yaani kwa Mkapa hapata akiingia Barcelona, hata Real Madrid. Sisi lazima tuchukue pointi zao. Yaani hata kama kundi tunaweka makundi, anakuwa Real Madrid, anakuwa Barcelona, anakuwa Bayern Munich, anakuwa na Simba. Pointi 9 za hapa tutachukua. Na naweza kwenda kuchukua hadi moja hata ugenini.
Alaki Adama Madrid akiwepo.
Hata Madrid akiwepo, akiwepo Barcelona, akiwepo Bayern Munich, yaani pointi tatu tatu zao zote nazichukua hapa kwa Mkapa.
Mkapa kwa Mkapa atoki mtu.
Kwa Mkapa hatoki mtu yoyote.
Okay, tunaiona wapi Simba tunaiona wapi Simba nusu finali, robo finali baada
Mimi nataka nichukue kombe kabisa yani. Ile kombe mimi nachukua, shirikisho barani Afrika nachukua. Maana hii nachukua kabisa yani, mwaka huu nachukua ile kombe.
unachukua itakuwa kwa mara ya kwanza kabisa.
Kwa mara ya kwanza, hii kombe kwa mara ya kwanza, haya mashindano hii mimi nimetoka kwa ubingwa nimekuja huku ili mradi nije kulichukua ile kombe.
Kitu gani kinakufanya uwe na jeuri ya kusema utachukua ile kombe?
Kutokana na wachezaji bora na kila idara ya sehemu nimeikamata. Ukienda kwenye winga, ukija kwenye middle, ukija kwenye striker, ukija kwenye beki, ukija kwenye kipa na kipa bora, kipa Tanzania, kipa bora. Kwa hiyo kila idara, kwa maana mwana nijisifu kwamba huyu kombe naweza nikaenda kulichukua shirikisho barani Afrika. Kwa maana ya kwanza nikaleta ile kombe hapa Tanzania.
Siku ya leo unashuhudia mchezo wako wa kutinga robo finali, lakini kuna watani wako wa jadi Young African nao watakuwepo. Unawaambiaje wewe?
Hawa lazima wawepo, wao wanakuja kunisupport mimi, maana yake inaocheza leo inacheza Tanzania huyu. Hii Simba lakini inacheza Tanzania. Kwa hiyo Yanga lazima aje kuisupport timu Tanzania. Maana yake mimi nikifuzu robo finali mwakani napeleka timu 4. Unaona tunaingiza timu nyingi. Kwa hiyo lazima aje kunisupport mimi. Maana yake mimi ndio nilobaki nawakilisha Tanzania nchi.
Na wewe utambeba.
Naweza nikabeba naye akaenda, maana kombe sinachukua mwenyewe NBC. Kwa hiyo nikichukua yeye atajitahidi nafasi ya pili na yeye anaweza akaenda. Kwa hiyo lazima ni support mimi aje kunipa company.
Si Yanga hapo vizuri, wanaongoza.
Wanaongoza ndio, lakini mimi nikimaliza mashindano haya, nikishaingia robo finali mashindano haya, yani mimi kile kombe NBC nachukua kombe langu mwenyewe. Maana yake najua mimi nitakamata wapi, madhaifu yao wako wapi, kombe nachukua.
Yule jamaa amesema muwezi kabisa.
Tunachukua ile kombe au tushazoea miaka yote, miaka 4 mimi nachukua hivyo hivyo, tushazoea makelele.
Makelele yanakuwa mengi.
Mimi nakuchukua kwa mara 5 mfululizo, back to back 5.
Lakini itakuwaje kama jamaa atachukua?
Hawezi hiyo, yani hicho kitu hakipo, yani unaongea kitu ambacho hakiwezekani. Yani maji ya pande mlima, kitu hicho hakiwezekani. Lazima mimi nichukue ile kombe. Kwa maana 5 mfululizo nachukua ile kombe.
Wewe utakuwa na jeuri baada ya kutinga robo finali. Utarudi NBC na Yanga mnakutana tarehe 30 April mwezi huu.
Unakumbuka hiyo?
Ndio nakumbuka kitu kama hicho.
Kwa hiyo unahisi kwamba watapunguza mwaka baada ya kuwafunga?
Na mpaka anakuja kukutana na mimi anakuwa tayari kashapunguzwa pointi kibao. Anacheza michezo miwili na anakuja kukutana na mimi. Kwa hiyo na maisha kuna pointi za watu watakuwa washazichukua mule, na mimi nikija kumpasua mapema
Mapema mambo yanaisha.
Mambo yanaisha.
Okay, kwa mashabiki wa Simba Sport Club tunawaambiaje siku ya leo?
Siku ya leo mashabiki wa Simba naomba wasiwe na huzuni, wawe na furaha, maana leo siku ya kwenda kufuzu, timu yetu inaingia robo finali, au sio? Kwa hiyo mashabiki wa Simba lazima leo wawe na furaha, wasikae kinyonge sana. Yaani unatembea unavimba kama unajua mashabiki wa Simba, unatembea unavimba. Yaani kama rais sio rais, nani waziri sio waziri, yaani unavimba hivi kama nani fulani hivi, unaweza ukatembea huko unadundika hivi.
Unakumbuka yale maneno ya msemaji wenu Ahmed Ally?
Maneno
Anakwambia tembeeni asubuhi, mnaamka tu saa 6 usiku, siku nyingine tena mshakuwa robo finali.
Ndio hivyo.
Jeuri anaitwa wapi yule jamaa?
Kutokana na timu bora na squad bora. Kwa hiyo ukiwa na timu bora kitu siku zote lazima ujipe matumaini, umeona? Lakini ukiwa na timu ya kusuasua kama watani zetu wa upande wa pili wa Utopolo, wana timu ambao haieleweki, timu ya mafungu mafungu, umeona? Kwa hiyo waweze kujisifu, ila mimi nina timu bora squad kila idara, ukija kwenye juu striker, ukija kwenye middle, ukija kwenye winga, ukija kwenye beki, ukija kwenye kipa, na timu bora. Maana muone jisifu kutokana na timu bora.
Umemchola Boko au sio? Hebu angalia wanani wa kuangalia. Umemchola Boko alafu kaonesha Simba. Baadaye sasa kwa mnyama, baada unakuta labda mnyama amefungwa. Utatoa hili au itakuwaje?
Hicho kitu haiwezekani, maana kama kujichola. Hicho ni nimeichola kitu na uhakika nacho.
Itaka siku ngapi?
Hii hapa hii. Kama hii naweza nikaa nayo hata nani, hata mwezi nikatembea nayo mwezi mzima. Kwa fulani uko nitakuwa nayo leo, mwezi mzima naweza nikatembea nayo.
Mwezi mzima. Na ukifungwa?
Hiyo haiwezekani, hicho kitu kigumu sana hiyo kufungwa. Yaani katika asilimia ya kufungwa katika mchezo wa leo kuna kama asilimia 20, ila kushinda asilimia 80.
Au kushinda asilimia 80. Lakini 20 ni kubwa hizo mzee baba.
Sio kubwa, sio kweli. Inawezekani mtu mwenye shilingi 10,000 na mwenye shilingi 2,000 wakawa sawa, na kuwa ngumu sana. Ni mwenye 10,000 lazima awe juu.
Kwa design hapo umetumia bei gani?
Hapa kwa design hivi nimetumia kama shilingi 7,000 hivi. Chola chola hivi.
7. Kumbe hela ndogo tu.
Hela ndogo lakini ndio hivyo, hela ndogo lakini hela upande wa pili hela kubwa.
Hata ukifungwa kumbe haiumi.
Hiyo siwezi kufungwa hicho kitu ambacho hakiwezekani. Maana kama unichafue hivi hicho kitu hakiwezekani.
Okay, kabla tujaingia tu kwenye mchezo, man of the match, man of the match wa siku ya leo, unahisi atakuwa nani?
Yule yule wenyewe wanamtambua. Sasa najua mzee kunyunyiza. Wenyewe wanamjua mzee kunyunyiza. Pape Ousmane Sakho.
Sakho. Na yeye ataibuka mshindi kabisa.
Leo lazima mapema sana anaweza akawaweka leo hata si chini ya bao mbili, anapiga mwenyewe kwa uwezo wake. Kwenye mguu wake anapiga mguu wa kulia goli moja, anapiga mguu wa kushoto goli moja.
Manara anasema mkitoka atachinja mbuzi leo.
Kwa hiyo tushuhudie kuziona zile tikitaka. Tikitaka zilizopigwa leo tushuhudie leo, utakuwa na mchezo mkali zaidi ya ule uliopita.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba wasubirie burudani.
Wasubirie burudani leo, kuna pila sambusa, pila kachori, pila biriani na kuna kila kitu, yani umezidisha katika yale mambo umeongeza, kuna vitu vimeongezwa ongezwa katikati mule, kuna nyama nyama zimefukiwa fukiwa.
Pila biriani hiyo.
Tupo mtani wangu huyo hapa, yupo hapa.
Amekuja.